Naam, ndugu msikilizaji wa GaflaFM Radio, muda huu studio kwetu tupo na Diamond Platnumz. Eh bana, Diamond, habari yako?
Mi mzima wa afya.
Asante sana. Vipi mama yetu Mama Dangote naye anaendeleaje?
Mama, Mungu anasaidia.
Sawa sawa. Diamond, siku kadhaa nyuma kulikuwa na stori ya bwana mmoja anaitwa Hakimi. Huyu bwana alitrendi kwa kesi yake ya kuandika jina la mama yake kwenye mali zake zote, ambapo mke wake alipohitaji waachane na kugawanyisha mali, ikaonekana huyu Hakimi hana anachomiliki. Sasa natamani kujua vipi kwako, kwenye mali zako umeandika jina la nani? Je, ni jina lako au ni la mama? Pengine labda wapenzi wako wanatamani kujua.
Inawahusu nini?
Si kuna ambao tayari umeshazaa nao, pengine wanajihesabia kwenye mgawanyo. Na wakati mwingine unakuta binti anazaa na wewe akiwa na malengo ya kwamba baadaye hivyo vitu vyako
Viwe mali yake yeye.
Yes. Sasa je, wewe mali zako umeziandika jina la nani?
Mama yangu mama.
Sawa sawa, ambaye ni nani?
Boss, Mama Dangote.
Mama Dangote. So Diamond, kwenye hizi mali zote ni Mama Dangote peke yake au zile gari zina majina ya nani?
Mwanangu, roho yangu, Tiffah Dangote.
Hapo sawa. Kwa hiyo hawa baby mamas na wapenzi wako wao wanajua kwamba hawapo kwenye umiliki wa mali zozote.
Habari nayo.
Basi kazi wanayo. Na je, ile nyumba ya Madale vipi?
Lile nyumba ni ya mama.
Mama yupi tena?
Mama Dangote.
Ina maana hawa sijui akina Mama Dylan, akina Mama Tiffah, akina Mama Naseeb Junior, yani kwa hapa ni kama wameyakanyaga.
Wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchume.
Kwa kweli. Kwa hiyo ina maana wewe hapo ulipo hauna unachomiliki. Ina maana kitu pekee unachomiliki ni Zuchu sasa. Ni bora sasa umwambie mapema ili naye asije akajichanganya akazaa. Mwambie.
The only thing I have in my life is you.
Sijui kama umemwelewa Diamond. Yaani anamaanisha kitu pekee alichonacho kwenye maisha yake ni wewe. Kwa hiyo usije ukahisi labda pengine kuna kitu chochote utapata kwa Diamond.
Inawahusu nini?
Nakwambia tu ujue.
Utajijua mwenyewe.
Sawa. Bana Hakimi Platnumz, kazi njema.
Call me murderer.